Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Mimi nimepata taarifa ya msiba wa Sheikh Mnenge kama dakika 15 zilizopita, na ninamshukuru mwenyekiti wangu Sheikh Hamisi Said Mataka ambaye ndio punde tu amenifahamisha kwamba hapa mjini pana msiba Sheikh, hapa mjini pana msiba. Na msiba wenyewe ni mwanachuoni mkubwa tumefelewa naye ni Sheikh Mnenge. Nilikuwa na mambo fulani nikamwambia Sheikh Ali Ngeruko tuache kila kitu tuendee kwanza kwenye msibani, na kwa sababu ni msikiti uliopo hapa mjini Mwenye Mkuu, tuende tukimbie tuhudhurie na sisi kama wanavyohudhuria Waislamu wengine, tuweze kumtakia maghfira na rehma ndugu yetu Sheikh Mnenge. Na hiyo ndio haki ya Uislamu. Haki ya Uislamu katika yale mambo aliyoyabainisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, moja ni shuhudul janaza, ni mtu kuhudhuria kwenye msiba wa ndugu yake. Kuhudhuria mtu kwenye msiba wa ndugu yake hakuna haja ya taarifa kama wanavyoarifiana watu katika mambo mengine ya ndoa na kadhalika. Muislamu akisikia msiba wa nduguye, haki yake yeye juu ya yule Muislamu mwenzake aliyetangulia mbele za haki ni yeye kuhudhuria. Labda awe na dharura tu, lakini kama ana dharura inayoweza kumzuilia kuhudhuria, anatakiwa atekeleze haki yake ya Uislamu, nayo ni kuhudhuria jeneza. Kwa hiyo tulipopata taarifa hii kwa haraka haraka, tukaona na sisi tujitungane na nyinyi katika msiba huu mkubwa ambao hatuna uwezo nao. Ambalo tuna uwezo nalo ni la kusema tu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mimi namfahamu sana Sheikh Mnenge, na hata wakati anarudi kusoma namfahamu sana, na makongamano yake mengi aliyofanya na mihadhara yake mingi aliyoifanya katika sehemu mbalimbali Dar es Salaam, hata kule kwenye Block 41, msikiti wa Block 41, ni mihadhara ambayo tumeishuhudia, tumeiona. Na zamani ilikuwa nikiwachekesha watu kwamba Sheikh Mnenge anawasaidia waliokaa muda mrefu bila kutwalii, watwalii. Kwa hiyo ashukuriwe sana huyu mtu kwa mambo aliyoyafanya. Anawatwaliisha watu ambao wamejisahau kutwalii ili waweze kutwalii waingie kwenye mapambano na yeye. Kwa hiyo Sheikh Mnenge alikuwa ni mtu mzuri, kisha alikuwa mtu mkarimu na akipenda wenzake na akipenda kutembelea tembelea watu, na mimi kwangu alikuwa mara nyingi akipenda kunitembelea tembelea. Kwa hiyo ni mwenzetu, ametangulia mbele ya haki, na sisi sote ndio tuliofiliwa sote. Hatuwezi kuunasibisha msiba na kwa mtu mmoja tu. Kuna wale ndugu ndio watu wa kwanza, lakini watu wa pili ni sisi Waislamu wenzake na sisi mashekhe wenzake. Kwa hiyo tunapeana pole, lakini kama alivyosema yule mtu mmoja katika kipande cha mwisho katika ajuz ya ubeti wake, inasema famal muazza bibaqin ba'da mautihi wala almuazzi walau asha ila hin. Mwenye kupewa pole na mwenye kutoa pole na mwenye kupewa pole, wote hawa hakuna atakayesalia baada ya kufa yule mtu ambaye wanatoa pole kwa ajili yake. Wote wataondoka, njia itakuwa ndio hiyo hiyo. Muhammad bin Idris ash-Shafi'i aliposikia kwamba kuna shekhe mwenzake anamuombea kufa ili akifa apate kung'ara yeye, alisikitika sana, kisha akamwomba Mwenyezi Mungu akasema, akajibu maneno yale kwa ubeti mrefu, maneno mengi, ubeti umekuja katika riwaya tofauti, lakini sehemu ninayotaka kuizungumza ni pale aliposema tamanna nasu an amutu fa in amut fadhaka sabilu lastu fihi biauhad.
Wametamani watu nife, lakini nikifa hiyo ni njia, mimi siko peke yangu, watu wote watakufa njia hiyo. Ni ajabu kwamba shekhe ambaye anamwombea shekhe mwenzake afe, ni jambo la ajabu. Lazima na wewe tujue kama na wewe siku moja itatokea na wewe utakufa. Kwa hiyo hii ni njia yetu sote, na sisi ni wanawazuoni. Anapokufa mwanachuoni mmoja, basi ni kitu kikubwa kimetokea. Idha mata alimun dakhalat thulma fil islam ma yasudduha shay'un ma damat samawati wal ardh. Akifa mwanachuoni kunaingia kea, kunaingia ufa katika Uislamu. Ufa ule hauzibwi na kitu chochote muda wa kudumu mbingu na ardhi. Unaweza kusema amekufa lakini wanazuoni wapo, lakini staili ya mwanazuoni yule ndio hutaipata. Wapo kweli, hatujakataa, lakini je, staili aliyokuwa nayo yeye anayo mwingine? Hanayo mwingine. Kwa hiyo lazima ile dhulma ule elekea itakuwa imeingia, ule ufa utakuwa umepatikana katika Uislamu. Kwa hiyo kufa kwa shekhe wetu Shekhe Mnenge, huu ni msiba tuhesabu Waislamu kuwa ni msiba wetu, na tuhesabu sisi mashekhe sote ambao tumefika hapa kwamba ni msiba ambao unatuhusu sote, na tuna haki ya kuweza kuhudhuria kama hivi kwa ajili ya kuja kumwombea maghfira na rehma, na huo ndio Uislamu. Ikhtilafu zilizoko baina ya Ansaru Sunna na wengineo na wasiokuwa Ansaru Sunna wakiwemo BAKWATA hizi ni ikhtilafu ambazo haziwezi kutugawa, kututoa katika kilima cha la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Hakiwezi kututoa hapo. Sisi ni Waislamu, kinachotuunganisha sisi ni la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Ndio maana nilipoingia katika mansibu haya, kitu cha kwanza nilitaka nifanye taratibu za kuwaunganisha Waislamu kuwa wamoja na kujenga mshikamano. Na walillahi alhamdu, mpaka sasa kumekuwa na tija kubwa sana, Waislamu tunashirikiana. Zamani ilikuwa siwezi kufika sehemu kama hii, na hata kama nikifika sijui kama shingo itatoka, itakuwa si rahisi shingo kuonekana hapo. Ilikuwa hakuna uwezekano huo zamani, lakini sasa hivi walillahi alhamdu, watu wote wameelewa, tumekuwa kitu kimoja kwamba kumbe tunajenga nyumba moja. Haja yetu ni Uislamu uende mbele, maendeleo ya Uislamu yapatikane. Na ndio maana tunahangaika. Mimi nilipokwenda Saudia, nimeonana na mufti wa Saudia, nimeonana na waziri wa mambo ya Kiislamu kule Saudia, nimeonana na waziri wa nchi, nimeonana na Fauzan Fauzan. Nadhani nikimtaja Fauzan Fauzan Mansar Sunna mnaelewa namtaja nani. Nimekwenda kukaa naye tukazungumza na nini. Mtu mmoja mutawadhi mwembamba hivi, nimekaa naye vizuri sana. Nikaonana na Sudais ofisini kwake, akanipa hutuba zake zote toka ameanza, akanipa na vitabu vingine, akaenda akaagizia, nikaenda akanunuliwa juba. Nikaenda siku nyingine akanipa zawadi ya juba, akanigharimia kwenda kufanya ziara kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Madina, na akatoa ubeti wa Busiri wenye kueleza mahaba ya Mtume sallam, nikammalizia kipande kilichomalizika, tukakumbatiana. Sasa haya ni mapenzi makubwa na makusudio ni kutaka kujenga Uislamu. Kwa ndugu zanguni, tuko katika msiba wa shekhe wetu, imeniuma na nimepata uchungu, nikaona lazima nifike. Siwezi kufanya jambo ambalo pamoja na ukubwa wake ni jambo lazima nifike kwa bwana wakubwa, lakini nimesema sendi kwa sababu aliyekufa ni mtu mkubwa sana na ni shekhe wetu Mnenge. Ikhtilafu hizi zisichukuliwe kuwa ni magomvi, ni maendeleo ya kiilmu na maendeleo ya Uislamu. Hizi ikhtilafu hizi zisichukuliwe kuwa ni ugomvi, fitna na hivi. Hakuna ugomvi, ni kuelezana elezana tu, huyu ameelewa hivi, huyu ameelewa hivi, mambo yanakwenda na kalima inabakia pale pale ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Tuujenge Uislamu, tuwe imara, tuwe na mshikamano, tumuombee shekhe wetu maghfira na tumtakie rehema kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu lijalie kabri lake kuwa ni kiwanja katika viwanja vya peponi. Allahumma ij'al qabrahu rawdatan min riyadil janna. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa askinhu fil janna. Allahumma iftah abwaba samai liruhi. Allahumma ati kitabahu biyamini hatta tab'athahu aminan ila jannatik birahmatika ya arhamar rahimin. Wallahu waliyut tawfiq. Wa salamu alaykum.